Sasa hivi wapo kwa sababu ya namna ambavyo walikuwa wamejipanga, lakini inastaajabisha kwamba Mtibwa msimu mzima wote walikuwa wanacheza hawajui watapata nini, ukiachana na wao kufuzu kuja ligi kuu, lakini prize maana yake walikuwa hawajui, yani bingwa anapata nini, hiyo walikuwa hawajui.
Mm. Ndio. Mm.
Basi inastaajabisha sana kwamba unacheza mashindano ambayo wewe unajua lengo lako la kwanza ukishinda mashindano utapanda ligi kuu, lakini lengo la pili la kutengeneza fedha hujui unatengeneza fedha kiasi gani kupitia huo bingwa.
Mm.
Ni jambo ambalo linastaajabisha sana. Na sasa maana yake hata kiletwa leo hii milioni ngapi, 20, 30, inabidi apokee kwa sababu hajui thamani ya zawadi yake ni shilingi ngapi.
Mm.
Na mimi kwangu, miongoni mwa vitu ambavyo nafikiri tunapaswa kuviongeza kwenye mpira wetu ni uwazi. Yani kuwe na uwazi, ukweli na uwazi. Yani timu zote zinajua zinacheza kwa sababu gani. Yani ukiacha malengo yao kama klabu kushinda ubingwa, timu zijue zinakusanya kitita shilingi ngapi.
Mm.
Na naona kwenye ligi kuu hilo swala limekuwa very clear. Ligi kuu kukija watu wanajua ukishinda ubingwa unapata kiasi gani, ukimaliza nafasi ya pili unapata shilingi ngapi. Kwenye ligi kuu tunajua. Lakini kwa timu ambazo zinacheza championship ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama ligi daraja la kwanza.